Karibu sana katika Mshike Mshike Viwanjani. Jina langu ni Moses Mohamed. Ni Ijumaa ya tarehe 11 ya mwezi wa tatu mwaka 2022, sote tukisubiria kwa hamu kubwa sana mtanange baina ya Simba Sports Club dhidi ya RS Berkane katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Nipo hapa pamoja na wachambuzi wangu Rashid Khamis pamoja naye Salama Ngali. Karibuni sana.
Shukrani.
Asante sana.
Nataka kusikia sana leo ya kiufundi kuhusiana na mchezo huu.
Inshallah.
Inshallah.
Wasaa ukituruhusu pia tutakuwa naye yule mkurugenzi wa idara ya habari,
Meneja wa idara ya habari, na klabu ya Simba.
meneja wa idara ya habari na mawasiliano Wa klabu ya soka ya Simba.
Usitumie msemaji, sema meneja.
Lungu lake sio nchi hii.
Kweli? Ukisema tu msemaji hivi
mtagombana. Mtakuwa mmalizi kipindi hapo.
Kwa hiyo lazima aitwe meneja wa idara ya habari na mawasiliano Klabu ya soka ya Simba.
ya klabu ya Simba.
Ni Ahmed Ali huyo ambaye pia tutazungumza naye hapo baadaye kama muda utaturuhusu na kama atafika hapa kwa wakati. Lakini katika hilo pia nikwambia kwamba tutakuwa tuna taarifa nyingi sana za kimichezo hapa nchini. Lakini moja kwa moja tuanze Mshike Mshike Viwanjani kwa kuangazia mtanange huo wa Jumapili kati ya timu ya soka ya Simba dhidi ya RS Berkane. Mlinzi wa zamani wa klabu ya soka ya Simba na timu ya taifa Taifa Stars Boniface Pawasa amesema wachezaji wa Simba kama watazingatia maelekezo ya kocha wao na kucheza kwa nidhamu, wana nafasi kubwa sana ya kupata ushindi katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya RS Berkane ya Morocco utakaochezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa Jumapili kuanzia saa 10 kamili jioni.
Mimi niseme tu kwa experience yangu kwenye mashindano ya kimataifa ni mchezo mgumu, mchezo mgumu kwa maana kwamba timu zote mbili ziko kwenye nafasi ya kuweza kusonga mbele, kuweza kuqualify kwenye hatua ya quarter final. Hilo la kwanza, lakini la msingi zaidi ni mechi ambayo inakwenda kutoa taswira ya mmoja kati atakayepaswa kupata matokeo kwenye mechi ya Jumapili kuweza kuwa amepiga mguu mmoja kuelekea kwenye hatua ya robo finali. Lakini nikizungumzia Simba kwa experience yangu nikiwa kama mtumishi, tulikuwa wa Simba tumewahi kucheza hatua kama hii, tulijiwekea malengo na naamini malengo hayo Simba sasa hivi pia wana malengo, inawezekana malengo makubwa zaidi tuliojiwekea sisi. Lakini cha kwanza tulihakikisha kwamba hatuwezi kupoteza pointi tatu katika ardhi yetu ya nyumbani. Hilo ndio la msingi zaidi. Lakini pointi tatu hizi haziwezi kupatikana tu from nowhere. Nitakwambia technically, ukiangalia mechi iliyopita, tutaangalia ni mechi ambayo ni lazima nikiri kwamba benchi la ufundi au game approach ya Simba haikuwa nzuri kwenye first half, kitu ambacho naamini mwalimu ni mpongeze kwa kufanya marekebisho na wakarudi mchezoni second half. Tukaangalia mitoka walitoka bila bila, lakini tayari mechi ilishaisha kwenye kipindi cha kwanza. Hali kadhalika niweze kusema tu kwamba Simba wana uwezo wakiamua kwenda kui approach game kama walivyo approach second half pale kule Berkane, ninaamini kabisa kwamba Simba wanaweza kupata matokeo, na kupata kwa matokeo kwa Simba kwenye mechi ya Jumapili ni dhahiri shahiri kwamba Simba wanakuwa wamejitengenezea mazingira mazuri ya kuweza kuwa miongoni mwa timu mbili kutoka kwenye kundi lao watakaopiga hatua ya robo final. Hivyo basi niseme tu benchi la ufundi pamoja na wachezaji ni lazima wajiandae kisaikolojia, lakini pia game approach yetu ni lazima ijielekeze kwenda kuweza kuwahi kumaliza mchezo mapema. Lakini bado nitoe maoni yangu kwamba nimekuwa nikiangalia Simba ambayo daily to daily nimekuwa ikiimprove, ikiwa inasonga mbele, inaimarika individual, mchezaji mmoja mmoja, lakini hali kadhalika as a team coordination unaanza kuangalia timu inapatikana. Hichi ili jambo la faraja kwa mimi. Kwangu niseme wanakwenda kucheza na timu ngumu, timu ambayo inafundishwa na mwalimu ambaye anajua mbinu nyingi, amekuwa mzoefu kwenye mashindano haya, sio haya tu na Champions League, anajua kucheza mechi za away, mwalimu ambaye anaijua vizuri Simba ikiwa inacheza nyumbani na vile vile ikiwa inacheza away. Hivyo niseme tu ni jukumu limebakia kwenye miguu ya wachezaji na maamuzi ya wachezaji kuweza kutoa wanasimba kimasomaso.
Niwakumbushe tu kwa wale ambao hawamfahamu vizuri, Boniface Pawasa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamepata mafanikio sana na Simba. Wakati huo yeye pamoja na Victor Costa na Mpoka Nyumba wakicheza katika Central Defenders. Kulia alikuwa anacheza Said Swedi pamoja na kushoto Ramadhan Waso. Tukiendelea na taarifa hiyo, nikwambia kwamba wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamesema wana imani kubwa na kikosi cha Simba kuelekea katika mchezo wa Jumapili dhidi ya RS Berkane ya Morocco, wakisema kwamba ushindi utapatikana kutokana na uzoefu mkubwa walionao Simba kimataifa kwa miaka mitatu mfululizo sasa.
Simba inawakilisha nchi.
Na inawakilisha East Africa. Kwa hiyo twendeni uwanja wa Taifa kwa wingi tukijua na tukiombea dua Simba iweze kushinda. Na uhakika pale uwanja wa Taifa utapigwa mpira mwingi sana. Kwa hiyo Watanzania ambao hawataweza kwenda watakosa burudani. Na hakika katika dakika 20 za kwanza tayari chumvi itakuwa imeshanyunyizwa kwenye goli la Berkane.
Kama ilivyo kawaida yetu, kwa Mkapa hatoki mtu. Berkane anaenda kufa goli kuanzia 3. Na kipindi cha kwanza mpaka dakika 15 tutakuwa tumeshanyunyiza katika biriani letu katika sufuria la Berkane.
Nimeona performance yao katika michezo yao ya ligi baada ya kurudi, ni dhahiri kabisa sisi wadhamini tuko na furaha, lakini wananchi naamini vile vile watakwenda kutoa support kwa maana ya Watanzania kwenda kuwapa support Simba Sports Club. Kwa bahati mbaya sisi tuko huku bungeni, lakini mimi ningependa niende, na pamoja na kwamba mimi ni mtu wa manjano na kijani, lakini ningekuwa Dar es Salaam ningeweza kuvaa hata jezi ya Simba kuweza kuipa support.
Akija mtu yeyote Mkapa pale huwa Simba anakula mtu. Kwa hiyo tuna matarajio makubwa sisi Watanzania wote bila kujali tunaunga mkono timu gani. Kwa mechi hii ya kimataifa tuungane na Simba, tuishangilie, ushindi ni wetu.
Tuendelee kuwaombea wenzetu kwanza wafanye vizuri, kwa sababu pia tunapofika swala la uzalendo wanawakilisha nchi, lakini wakae wakijua kwamba ni safari tu hii, wanatangulia wenzetu, lakini sisi tuko nyuma tunakuja.
Ni timu ambayo imekamilika kwa kweli, na nina uhakika kabisa wachezaji wakicheza kwa utulivu, ninaona kinachohitajika tu ni utulivu, concentration ya hali ya juu ikiwepo, Simba anakwenda kupata ushindi katika mechi ya Jumapili.
Wito huo ambao umeendelea kutolewa na wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa Watanzania wote kujitokeza Jumapili haujaishia hapo, kwani mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Dar es Salaam DRFA Lameck Nyambaya amewaomba mashabiki wa soka jijini Dar es Salaam kujitokeza kwa wingi Jumapili hii katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuishangilia Simba itakapokuwa inamenyana na RS Berkane, kwani wekundu wa Msimbazi wanapeperusha bendera ya nchi kimataifa.
Wiki tuna mechi ya Simba pale Taifa. Ni wiki ambayo natakiwa twende kwa wingi tukasupport timu yetu ya mkoa wa Dar es Salaam ambao ni Simba. Pamoja ni timu ya mkoa wa Dar es Salaam lakini ni timu ambayo inawakilisha taifa sasa hivi. Hadi kwa mashindano ya kimataifa tumebakiza na timu moja tu ambayo ni Simba. Na unaona mechi zake zote za nyumbani amefanya vizuri, ametoka nje, amepata pointi moja. Lakini naona jinsi gani Simba wamejiandaa kwa ajili ya kutetea taifa, kutetea club na kuwakilisha mkoa wetu wa Dar es Salaam katika ramani ya kimataifa. Kwa ni waombe wapenzi wa mpira waje kwa wingi tuwape support Simba ili tuweze kupata matokeo. Na hii ni mechi inakutanisha kati ya Simba na timu nyingine. Kwa hiyo watu waache itikadi zao za mpira. Sisi kama Watanzania, kama wanampira, wanamchezo, twendeni tukasupport Simba. Tunapo support Simba manake hata wale wenyewe watasema kama wanacheza na nchi, wanacheza na Simba, wanacheza timu ambayo inatoka nyumbani. Wachezaji waone kama wapo nyumbani, kuna washabiki wanapa support. Tunachotaka Simba ipate pointi 3 ili timu iweze kusonga mbele, ituwakilishe vizuri, na timu inapofanya vizuri manake tunapata sifa kama nchi, tunapata sifa kama Tanzania. Simba inapanda kutokana na mchezo mzuri ambao nategemea itakuwa mzuri. Naona wachezaji wapo vizuri, benchi la ufundi wapo vizuri, uongozi umekaa karibu na hizi timu. Wanaongea na wachezaji, ongea na benchi la ufundi, na wametuhakikishia kama DRFA na tulienda kuwapa support, kuongea nao kama wanachama wetu, na kwa kweli walionyesha hamasa kubwa sana kushinda mechi ya Jumapili. Sisi kama chama cha mpira mkoa wa Dar es Salaam zaidi ni kwenda kuwapa support timu ifanye vizuri katika mechi ya Jumapili. Mechi inaanza pale saa 10. Twendeni mapema, tuzingatie sheria ambayo CAF wameweka. Nadhani hamna kitu kushindikana kupata ushindi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam.
Wakati huo mashabiki wa timu ya soka ya Simba jijini Dar es Salaam wametamba kwamba klabu yao itaiua mapema kabisa RS Berkane Jumapili hii. Timzo Kalugira mwenzetu huyu amezungumza nao hii leo na anakuja na taarifa hii.
Lazima tuamshe kidogo. Sisi ni wana Simba. Na wana Simba siku yote kazi yao ni furaha. Unajua unapozungumzia Simba sasa unazungumzia Qur'ani au Biblia. Yaani unajua kama unaongea na Mwenyezi Mungu vile kwa raha ile kwa Simba. Simba! Simba! Kwa Mkapa hatoki mtu. Jumapili hiyo. Na nawahakikishia kama mwanachama wa Simba nguli wa Karume hapa. Tushaipiga buba hii mechi tumeihamisha. Hatuwezi kuchafuliwa.
Pichi yetu wakati tunataka kuchukua pointi 3 kwenye timu nguli ya Afrika ambayo ishakuwa mabingwa wa shirikisho mara moja. Sasa tunataka tukamalize kwa njia ya staili ile ile tulomaliza Ibenge akiwa na AS Vita, ndio tunataka kumaliza na hiyo tena.
Mmetoka kufungwa na mchezo unaofuata mnakutana tena uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni mchezo wa aina gani? Unawaambia nini wachezaji? Unawaambia nini viongozi? Unawaambia nini mashabiki wenzio ili kwenda kujaza ule uwanja na hatimaye bendera ya Tanzania kuendelea kupelekwa vizuri na pia kuendelea kufanya vizuri kimataifa?
Kwanza ni mechi kubwa kwa sababu nchi inakwenda kusimama siku ya Jumapili, lakini Afrika Mashariki na Kati pia wanategemea tukio kubwa la Jumapili. Na nzuri zaidi tunacheza katika uwanja wetu, uwanja wa Benjamin Mkapa, ambao si rafiki kwa maadui ila ni rafiki kwa mashabiki wa Simba na Watanzania kwa ujumla. Tunajivunia nini? Aina wachezaji tulionao. Ukiwa na mtu kama Osman Sako, Papi Osman Sako, Peter Banda, ni wachezaji ambao wanakupa option zote katika kushambulia. Wanakimbia, wanapita pembeni. Kwa hiyo tunategemea ni mchezo ambao utakuwa mzuri kwetu sisi, na tunategemea mchezo ambao utakuwa na magoli mengi. Na ndio maana ulimuona Ibenge mechi ya kwanza pamoja ametufunga goli 2, lakini unamuona anakasirika, anachukia. Kwa sababu gani? Anatambua dhahama iliyo katika uwanja wa Mkapa, kwa sababu ni dhahama ambao kwake ashakutana nayo. Kwa hiyo mimi niwaombe mashabiki wa Simba tujaze uwanja, tuhudhurie kwa wingi, tuwape moyo na morali wachezaji wetu.
He bwana, hayo yalikuwa ni ya wekundu wa Msimbazi ambao Jumapili watakuwa wakicheza mchezo wao wa kimataifa, na hapo kesho pia tutakwenda kushuhudia Yanga nao wakiwa na mchezo wao wa kimataifa dhidi ya timu ya taifa ya Somalia, lengo nao ikiwa ni kurudisha kwenye jamii kwa kijana Ali. Yote kwa yote, hii ni muendelezo wa soka na maendeleo ya soka nchini. Kutoka Karume Sports Lady Team Soka Rugira, Azam TV.
Ni hapa jijini Dar es Salaam. Nako mkoani Iringa, mashabiki wa Simba wameelezea matumaini yao kuelekea katika mchezo huo dhidi ya RS Berkane, huku mwenzetu huyu sasa kutoka pale Iringa wakituambia nini ambacho hasa wamezungumza mashabiki hao.
Kule kwao walionyesha kwamba wana uwezo mdogo, kwamba wanaweza kufungika, na sisi tunataka kuja kuwaonyesha kwamba hapa ukija Lupaso, uwanja wa Benjamin Mkapa, lazima ule vitano ili uondoke kwa simulia wenzio, kwamba unapoenda pale Lupaso ujue kwamba ni sehemu ya machinjio na ndio sehemu ya klabu ya Simba inapoonyesha kwamba yenyewe imekuja kufundisha soka kwa vilabu vingine bara la Afrika. Kwa hiyo mimi niseme tu kwa wadau wenzangu na washabiki wa Simba kwamba Jumapili tutembee kifua mbele kwamba mnyama anakwenda kumla FC Berkane.
Wale sio wale wanaambia haku dunia, wale washakufa nje ya uwanja. Ndani ya uwanja kuja kukamilisha tu. Safari hii kwa Mkapa. Yaani tunachohitaji kwenye kundi hili kuongoza, yaani ni kuongoza tu. Tumebakiza mechi 3 kwenye kundi, mechi 2 za nyumbani. Kila anayekuja pale ashaandikiwa kama kifo vile. Yaani safari hatoki mtu.
Unajua Simba Sports kama kuku mweupe. Kuku mweupe kama afai kwenye supu basi atafaa kwenye dua. Kwa hiyo wewe ukija Simba Sports Jumapili ujihakikishe tu kabisa kama moyo wako wa Yanga Yanga sijui upendi Simba umeumia. Sisi pale pointi 3 lazima. Mtu akija pale kichwa kichwa anaweza akachukua hata mkono. Mechi za namna hii sisi Simba ndo tunazipenda. Sisi tunapenda mechi kubwa. Sisi tunapenda mechi ambazo zinafanya Afrika nzima inasimama.
Jumapili bungi linapigwa, mtoto hatumwi dukani. Mtoto hatumwi dukani. Jumapili lazima tuwasili uwanja wa Taifa kwa Mkapa. Pale kauli mbiu ni ile ile, hatoki mtu. Kwa sababu wao walitufunga kwao 2-0 na sisi tutawafunga kwetu. Kila mtu ashinde kwao. Idadi hazieleweki lakini watafungwa kwa Mkapa.
Tunaendelea kuangazia mashabiki wa timu ya soka ya Simba na sasa hivi ni kule katika kata ya Kitangiri manispaa ya Shinyanga ambako na wao wamesema kikosi chao kitaibuka na ushindi dhidi ya RS Berkane. Kasisi Costa ana taarifa zaidi kutoka huko Shinyanga.
Hapa ni katika kata ya Kitangiri manispaa ya Shinyanga ambapo nipo katika mojawapo ya mabanda umiza ambapo nimekutana na mashabiki wa timu ya Simba lakini pia wapo mashabiki wa timu ya Yanga. Lengo kubwa ni kutazama mchezo wa Jumapili kati ya Wekundu wa Msimbazi dhidi ya RS Berkane kutoka nchini Morocco.
Mchezo wa Jumapili na utazama kwa namna mbili. Ni namna ambavyo naona Simba inaenda kushinda na kupata ushindi mkubwa sana kwa siku ya Jumapili. Kwa mtazamo wangu Simba anaweza kupata matokeo ya kuanzia goli 4 kwenda mbele kama watacheza vizuri na kujipanga katika hasa safu ya ulinzi na kuweza kukaa vizuri pale nyuma. Simba wanachotakiwa kufanya ni kutafuta watu wa saikolojia, waweke chini, wawaeleze na kuwaaminisha kwamba wanaweza kama walivyokuwa wanafanya mwaka jana. Na hapo Simba nadhani itakuwa inapata matokeo mazuri zaidi.
Nina imani na klabu yangu Toka miaka 4 mfululizo tunaingia kwenye kombe la klabu bingwa, leo kwenye shirikisho. Ni tuliteza tu kidogo, lakini na imani kubwa na timu yangu. Kwa hiyo timu inashinda vizuri, wala hamna makando kando aina yoyote.
Mimi ninachosema Simba atashinda kwa ushindi mkubwa. Kwa sababu gani? Ndio walienda kule Morocco wakashindwa, lakini sababu tuliziona, kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wanaumwa, ila hivi sasa hivi wako vizuri, kikosi kiko furu. Kwa hiyo wajipange, wamekuja kwa Mkapa na kanuni yetu ni hatoki mtu. Kisinda sio mgeni, ni mwenyeji. Kama alishindwa siku ile, viungo wetu, baadhi ya viungo kama wote wanaumwa, master wetu wanaumwa, akashindwa kutoboa zaidi ya goli 2. Sasa hivi sidhani atafurukuta nini. Sidhani atafanya nini. Sasa hivi mkata umeme yupo. Kwa hiyo tumemwambia transformer zote ataziweka chini, hamna shida.
Pale kwa Mkapa sisi kama wana Simba tunahakika kwamba tutawashinda kwa magoli mengi zaidi, zaidi ya mawili au matatu, kwa sababu timu yetu ni nzuri tu, japo kwamba tulienda kule kwao tukawa tumeteleza kidogo, lakini naamini historia yetu inaweza ikawa mfano kwa wao, wakajua kwamba sisi ni watu zaidi ya wao. Kwa hiyo tunahakika kwamba mechi itakuwa ni nzuri, japo kwamba tunatakiwa tujipange zaidi ili tuwe na ushindi ambao utakuwa ni mzuri zaidi.
Hapa kati ya hawa mashabiki pia wapo mashabiki wa timu ya Wanajangwani, Da Young Africans, na tuwasikie wao wanazungumziaje kuhusiana na mchezo huu.
Kwa mchezo wa Jumapili ninawatakia Simba ushindi. Kwa sababu ambazo zinasababisha niwatakie Simba ushindi, ile ni timu ya Tanzania, ni ya Watanzania wote. Ila nawaomba wana Simba wasitoke ndani ya malengo yao kwa kigezo cha kwamba washabiki wa Yanga walienda kuwapokea wale wachezaji wa Morocco. Wakaze kwenye malengo yao, and then watapata tu ushindi ili waweze kusonga mbele. Baadaye kwa mwakani tuweze kutoa timu nne kuweza kushiriki katika makombe ya kimataifa.
Na mtazamaji wa Azam Sports, kama ambavyo umeweza kuwasikia, hawa ni mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi, lakini pia wako mashabiki wa timu ya Da Young Africans ambao wanaiunga mkono timu ya Wekundu ambayo inawakilisha peke yake michezo ya kimataifa kutoka hapa nchini.
Simba, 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 nguvu moja, kwa Mkapa hatoki mtu.
Haya bwana, kwa Mkapa hatoki mtu. Hayo ni maneno kutoka kule mkoani Shinyanga. Na sasa hivi hebu tuelekee kwanza kabisa, kabla hatujaelekea kule mkoani Manyara, niwaambie kwamba Ahmed Ali, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Huyu ni meneja wa idara ya habari.
Sio idara.
Utaki neno idara.
Idara ni kitu fulani kadogo hivi. Ni meneja wa habari na mawasiliano.
Nilikwambia huyu jamaa ngongo lake ni refu.
Ni kwenye introduction tuwapatie.
Kwamba wewe ni meneja habari na mawasiliano.
wa
Sasa bwana meneja, hebu anza kuimba ule wimbo.
Sio wakati wake. Kwa sasa hivi kabla hatujasikia huo wimbo, tuseme kwamba kule mkoani Manyara na wenyewe wanazungumziaje kuhusiana na mtanange huo kati ya Simba dhidi ya RS Berkane utakaopigwa Jumapili. Hebu tuwasikie hawa mashabiki kutoka kule Manyara.
Kweli tunakwenda kushinda panapo majaliwa. Tunajua ingawa mpira una matokeo matatu, lakini ni matumaini yetu kwa sababu tunakwenda kushinda, ingawaje tunakwenda kucheza na Berkane ya Morocco, lakini kuna Berkane iliyojificha hapa Tanzania, kwa sababu tumewaona wamekwenda kuwapokea wale wenzao kwa mantiki kwamba wanawatakia ushindi, lakini tunakwenda kuwadhihirishia kwamba sisi ndio sisi wa kimataifa na wiki hii ni ya kwetu.
Naamini kabisa Simba tunashinda. Kwa Mkapa hatoki mtu.
Ubora wa kikosi chetu ndio ambalo kinatupa kiburi sisi cha kuondoka na ushindi wa pointi tatu lazima tupate. Kwa hiyo hilo hatuna wasiwasi kabisa.
Naamini mechi itakuwa nzuri. Simba amejipanga vizuri kwa sababu tulitoka kupoteza kwenye mechi ya RS Berkane kule Misri. Kwa hiyo tukuja huku hiyo tarehe 13 lazima ushindi kitu cha msingi. Benchi kama benchi natakiwa kuandaa vijana ambao wachezaji ambao watakuwa wako fiti waingie katika hiyo game. Tunaamini pointi tatu muhimu kwa Mkapa.
Ni kutokana na mchezo ambao Simba wanaocheza. Ni mchezo mzuri na vile vile timu imejipanga, na isitoshe kocha naye amepanga timu yake vizuri na tunategemea matokeo mazuri.
Hayo ni maoni ya wapenzi wa soka wa klabu ya soka ya Simba kuelekea katika mchezo wao dhidi ya RS Berkane Jumapili hii. Ahmed, kwa mara nyingine tena nikwambie karibu sana katika Mshike Mshike Viwanjani.
Asante sana, nimefurahi.
Tutazungumza mengi sana kuelekea katika hilo pambano la Jumapili. Kama moyo wako unadunda sana vile.
Tumia neno pambano kubwa. Mapambano yako mengi, lakini kubwa ni la Simba dhidi ya RS Berkane.
Haya, tuko naye hapa Ahmed Ali, yeye ni meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club. Tunakwenda katika mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutazungumza mengi ikiwemo kuchambua mchezo huo. Mimi ni Moses Mohamed, hii ni MSHIKEMSHIKE Viwanjani. Karibu tena katika MSHIKEMSHIKE Viwanjani. Mimi ni Moses Mohamed na nimekuambia kwamba tuko naye hapa Ahmed Ali. Yeye ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba. Ahmed, juzi mpaka jana ulikuwa gumzo sana.
Rabaika.
Na kuna baadhi ya maeneo tulikuona hivi, halafu kuna jambo lilikuwa kubwa sana. Tunataka tujue ule wimbo na kama unaujua au kama ulikaririshwa. Hebu tuone kidogo wimbo ambao Ahmed Ali tulimuona huko mitaani akiuimba na kuucheza kwa furaha kubwa sana kuhamasisha mashabiki wa klabu ya soka ya Simba kujiunga na timu yao Jumapili katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuishangilia dhidi ya RS Berkane. Haya bwana, mnyama anafanya yake, mnyama anaunguruma, unasikia kelele huko.
Twende sasa vipi?
Bwana, na sisi tumeziona zile kelele.
Ndio. Yes, hizo ndo nyimbo zetu mbili ambazo tutazitumia.
Chochote uchambuzi. Imba.
Ahmed, tuendelee. Mimi ndo host wa kipindi. Achana naye, achana naye.
Nyamazisha wauni. Tufanye kazi.
Jukwaa lina wahuni.
Yes, ni nyimbo mbili ambazo tutazitumia kwenye mchezo wetu dhidi ya RS Berkane. Ni mfumo mpya ambao tumeamua kuintroduce. Siku zote mashabiki wetu huwa wanaimba kwa dakika zote 90, lakini kila mmoja anakuwa anaimba wimbo wake. Sasa safari hii tukasema wacha tuimbe kwa sauti moja, wacha tuimbe wimbo mmoja. Kila mmoja ataimba wimbo wake kwa wakati wake, lakini kuna wakati ambao tutaimba kama club, tutaimba kama team, tutaimba kama mashabiki waliotoka sehemu moja. Kwa hiyo tutaimba wimbo wa kwanza uwe nasikia kelele, mnyama anafanya yake, alafu baadaye mwishoni mwishoni hivi ndo napiga ile hawaamini hawaamini Macho yao.
macho yao.
Yes, ni mfumo mpya ambao tumeamua kuja nao na tutaamini ndio tusaidia sana. Unajua mashabiki wenzetu huko wanafanya hivi, wanashangilia kwa mtindo mmoja, na unapotoa sauti moja kwenye kitu kimoja inaongeza ile kelele, inaongeza ile mzuka, inaongeza ile pressure kwa wapinzani. Kwa hiyo mimi naamini siku ya Jumapili uwanja wa Benjamin Mkapa utakuwa na atmosphere tofauti sana, haijawahi kutokea.
Wakati watu, kwa sababu tumeona wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumeona pia mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam DRFA. Hawa wote tunaendelea kuhamasishana kwamba zaidi ya mashabiki wa Simba tuje katika uwanja wa Taifa kuishangilia Simba. Nikiwa na maana kwamba washabiki wa vilabu vingine pia kama Watanzania, kwa sababu Simba anayewakilisha taifa, twende tukaungane nao. Hawa mashabiki wa vilabu vingine unafikiri kwamba wenyewe wanaweza wakalipokeaje hili la kuimba na baadhi ya maeneo waambiwe kwamba Simba mnyama anafanya yake?
Hawatoimba. Hawatoimba, lakini uzuri kwamba hizi nyimbo ni nzuri. Kwa hiyo unajua nyimbo nzuri unaweza ukashangaa usiimbe mdomoni, lakini kwenye moyo wako ukawa na kuna kiungo kimoja wapo kitacheza tu. Kwa hiyo wenyewe wasiimbe, ila tunawakaribisha kwenye mchezo wetu, tunawahitaji kwenye mchezo wetu waje na tuwaambie mashabiki wa Simba wakishakuja, mashabiki hawa tunawaita mashabiki mseto, waje wasibugudhiwe, wasisumbuliwe, tuwaache wakae wale burudani. Na hata rais wetu wa heshima wa klabu ya Simba ndugu Mohamed Dewji leo saa 12 kupitia Instagram yake na Instagram ya klabu ya Simba amezungumzia hilo. Amesema yeye Hata Yanga ikiwa inacheza kwa mfano na timu ya nje, huwa haiombei Yanga ifungwe, anaiombea ipate matokeo mazuri kwa maslahi ya taifa. Kwa hiyo mashabiki wa Simba tuchukue hiyo kauli, tuchukue huo moyo, tuache waje, tuache waje, alafu mwishoni sasa ndo tunawaimbia hawaamini macho yao, kwa sababu na kwa tushamfanya vibaya sana RS Berkane. Kwa hiyo hata wale ambao walikuja kutuambia mabaya wanakuwa hawaamini macho yao,
Wanakuwa hawaamini macho yao. Huu ni mpira, dakika 90 ndiye mwamuzi wa mchezo wa soka. Iwapo Simba ikatokea kwamba mpaka kufika katika dakika za mwisho ama dakika hiyo ya 90 RS Berkane wana matokeo bora kuliko Simba katika mchezo huo, huu wimbo wetu sisi tuna ubebaje?
Fal a'udhu billahi min dhalika. Mwenyezi Mungu aepushie mbali. Tutaendelea kuhanikiza ili kuwakumbusha mashabiki wetu, kuwakumbusha wachezaji wetu kwamba bado endeleeni kupambana, endeleeni kushindana. Hatutakiwi kukaa kimya tukitanguliwa, kwa sababu ukikaa kimya maana yake unampa nguvu mpinzani Berkane, lakini wewe mwenyewe kwamba shughuli imeisha, wewe unanyong'onyea.
Unazidi kujitia
Yani unaponyong'onyea wewe na mchezaji akiwaangalia anaona mmenyong'onyea, naye ananyong'onyea, anakufa moyo. Kwa hiyo haitakiwi hivyo. Berkane ametangulia, Mwenyezi Mungu aepushe mbali, lakini tunaendelea kuhanikiza.
Tuelekee sasa katika dakika 90 zenyewe za mchezo. Mpaka sasa hivi maandalizi ya timu yenu Simba Sports Club kuelekea katika mchezo ule, tuliambiwa kwamba ni nasi tuliambiwa, ulizungumza wewe mwenyewe, ni Hassan Dilunga pekee ndiye atakayekosekana katika kikosi chenu na Clatous Chota Chama kwa sababu ambazo zinafahamika wazi kwamba hataweza kucheza mchezo huo. Kuna taarifa nyingine zozote? Maana tayari zimeshapita saa 24 tangu ulipozungumza kauli ile. Kuna tofauti yoyote pengine kama kuna majeruhi ama Dilunga amepona?
Dilunga bado, na niseme tu kwamba Dilunga tusimtegemee hivi karibuni kwa sababu jeraha lake ni kubwa kidogo, na kwa hiyo kwa Dilunga tumwache aendelee kupambania afya yake, lakini waliosalia wote wako timamu sana, na hii ni bahati njema kwetu. Ni wakati mbaya vile vile kwa RS Berkane, amekuja nyakati ambazo mnyama Simba Sports Club ametimia. Kule kwao tumecheza nao na wachezaji wengi wakiwa majeruhi. Tumecheza hatuna kiungo mkabaji, ilimbidi Sadio Kanouté acheze japokuwa ana majeraha, lakini safari hii wanakuja RS Berkane wanamkuta Kibu Dennis, Kibu Deng amerejea, wanamkuta Chris Mugalu amerejea, wanamkuta Sadio Kanouté mwenyewe amerejea.
Tadeo Lwanga alikuwa
Tadeo Lwanga engineer, sisi tuna engineer ambaye anacheza mpira. Kwa hiyo Tadeo Lwanga amerejea. Umeona bana, Jonas Mkude alikuwa jukwani, alikuwa anaumwa, umeona bana, lakini sasa amerejea. Kwa hiyo anakuja wakati mbaya sana RS Berkane, mnyama ametimia amerejea, yes, hakuwepo, alikuwa ameenda msibani.
left foot magician
Muzamir Yasin naye pia amerejea, yes. Kwa hiyo tumetimia kaka, mechi hata kesho iwe.
Rashid pamoja na Salama Ngale. Mmemsikia Ahmed anajitamba kwamba kikosi chake sasa kimekamilika, wachezaji wote wako.
Umeona Shomari Kapombe huyo? Show me the way. Huyo bwana anachukua mpira kutoka kwa Aishi Manula huku pembeni kulia, anapanda nao, anakatiza katikati, anaweza akamwachia Sako ama akaondoka nao mwenyewe, akafika mpaka kwenye 18 ya mpinzani, akaamua apige auta ama aingie nayo.
Ahmed, unatangaza mechi sasa ama
anajaribu kukuelezea tu mambo ambayo anafanya Show Me Kapombe. Amerejea. Na huyo hapo ni Inonga Baka.
Na yule pale ni
Jonas Mkude, nungu nungu. Mechi nne tuko naye na amerejea sasa, yuko dimbani.
Sawa. Wachambuzi wangu Rashid, Hamis, Ahmed Ali anajitamba kwamba kikosi chake sasa kimerejea. Atakayekosekana Ahmed, tunataka kuwasikia wachambuzi sasa. Simba wamepoteza kwa magoli 2-0 kule katika mji wa Berkane. Wanakwenda kurudiana na RS Berkane katika uwanja wa Benjamin Mkapa wakiwa katika hali hii. Wenyewe wanadai kwamba walifungwa kule kwa sababu kulikuwa kuna huo udhaifu mkubwa sana katika upande wa majeruhi. Hilo liliwaathiri kwa kiasi kikubwa. Unawaonaje ama unautazamaje sasa huu mchezo wa Jumapili?
Mchezo uko very tricky kwa sababu ukiliangalia kundi lenyewe lilivyo linataka uwe na mahesabu. Linakulazimisha kuwa na mahesabu sahihi. Kwa sababu ukiangalia kundi na alama zilivyo unaona mtu ambaye peke yake amedhulumiwa ni Gendarmerie, ambao amedhulumiwa na nani? Kadhulumiwa na Simba kwa kunyang'anywa alama moja akiwa nyumbani kwake. Berkane ametumia uwanja wake vizuri wa nyumbani, amevuna alama 6.
Ukiangalia ASEC Mimosas amevuna alama nyumbani, the same kwa Simba kwenye mechi ya kwanza dhidi ya ASEC, sio?
Ndio.
Kwa hiyo kundi lenyewe linataka lizungumze lugha ambayo kila mmoja atafahamu nini ambacho wanakitaka kwenye group. Namna yangu ya kuangalia ile kundi ni kuona, hofu yangu ni namna ambayo timu yoyote ikikubali kupoteza alama. Hicho ndio kitu ambacho kinajaribu kuni click na kuonyesha kwamba huyu ndio ambaye atabakia. Lakini Simba pamoja na ubora wote, pamoja na wachezaji wote kuwepo, wanachopaswa kufahamu, of course wao wana umri mkubwa na experience kubwa kuliko Berkane, lakini in terms of mafanikio Berkane amefanikiwa zaidi kwenye hili kombe kuliko Simba. Ameshacheza, ameshiriki mara tatu, kachukua mara moja, kacheza fainali, nusu fainali mara moja, unaona, kwa mara mbili, yes. Kwa hiyo unaona Simba na wanatakiwa kumheshimu, then watembee sana historia ambayo imekuwa ikiwabeba Simba miaka na miaka na miaka, kitu ambacho nafurahia mimi kama Mtanzania, nafurahia kuona rekodi ya namna hiyo kwenye mashindano makubwa ya Champions League au Confederation, kwamba mnatengeneza basic ambayo inakuwa inatoa alert kwa wapinzani. Na hii kuambie tu kwamba ndio kitu pekee ambacho watu wengi wanaiangalia Simba inazungumzwa kwenye ukubwa huo kwenye mambo mengi, kwa sababu Simba imekuwa kubwa kwenye mazungumzo kuliko hata hivyo vilabu ambavyo vimefanikiwa kuliko Simba. Nafikiri ni kutokana na fan base kuwa na umoja na kile ambacho wanakuwa wakionyesha dhidi ya matumaini ya timu yao.
Sawa, wewe Salama Ngale, una utazamaji mchezo wa Jumapili? Huyu Ahmed alikuwa anagawa hela pale, tumemuona. Kwa hiyo tutataka tumuone na wakati atakapokuwa anatoka hapa. Na atatoka muda sio mrefu.
Tuseme jambo, lakini kuhusiana na huu mchezo ni mgumu, lakini nategemea kuona mechi moja ambayo ni ya kiufundi zaidi, lakini mechi nyingine ya tunasema ile mechi ya hali ya mazoea katika uwanja Benjamin Mkapa. Kwa nini nasema mechi ya kiufundi na mechi ya hali ya mazoea? Mechi ya kiufundi ni ile ambayo Mwalimu Pablo atakuwa anaingia na approach ya game ya mchezo husika alivyoona Berkane katika mechi iliyopita, jinsi ambavyo alifungwa, namna gani pia ambavyo anafuta makosa kile ambacho kilitokea. Ukiangalia kwenye ile mechi Simba alifungwa magoli ambayo ya mipira iliyokufa.
Ndio.
Na tunategemea kuona makosa hayo yakifutwa katika huo mchezo, lakini pia kwenye ile mechi Berkane alifunguka. Simba aliopta kukaa nyuma zaidi. Kipindi cha pili alipoamua kufunguka akapunguza idadi ya magoli ambayo pengine kama angecheza kama mwanzo angefungwa zaidi. Kwa hiyo nategemea kuona mechi ya kimbinu, lakini kwenye hapo eneo la wachezaji ambao wamerejea uwapo, eneo muhimu zaidi ni eneo la kiungo wa chini ambapo amemtaja Tadeo Lwanga, lakini tumemwona katika baadhi ya mechi akicheza Russell Nyoni, tumemwona akicheza pia Kanuti Mkude pia amerejea. Ni faida kwa Simba kwa sababu wanapata mtu ambaye anaweza kulistawisha ama anaimarisha ulinzi hasa katika eneo la kiungo wa chini, lakini pia mtu ambaye anaweza kuwalinda wale walinzi wakati wawili wa klabu ya Simba. Eneo lingine la hali ya mazoea ni namna gani ambavyo Simba anatembea ama anatembelea nyota yake kwamba uwanja Benjamin Mkapa hatoki mtu, licha ya kwamba katika baadhi ya mechi za hivi karibuni kuna watu walikuja kutia doa pale, akiwemo Jwaneng Galaxy, akiwemo pia Disongo alifanya hivyo kwa kumtengenezea mazingira magumu Simba. Tafsiri yake ni kwamba ile rhythm ya kwamba Benjamin Mkapa hatoki mtu ikawe sehemu ya chachu ya kuwafanya wachezaji lakini pia mashabiki wakajaa ile vibe iendelee kuwepo ili Simba wana njia rahisi.
Ahmed, tumekuona pale ulikuwa unagawa pesa, ingia mfukoni ugawe pesa na hapa, alafu wewe utupishe.
Kumi kumi hizo. Mambo ya Simba hayo. Bwana, tumemaliza.
Tumemaliza. Unamalizia na hili?
Au
Sema
Sasa nyinyi mpigi ngoma, nyinyi mmekaa tu mmevaa suti ni wape hela. Bwana, tumemaliza.
Tumemaliza. Ila hujamalizia na lile.
Ila muda mdogo sana. Mwambie Mpenja.
Sasa hiyo tutakutengenezea kipindi maalum.
Angalia dakika mbili.
Una kipindi cha Simba TV.
Meneja kweli.
Una kipindi cha Simba TV.
Bwana, mzigo unatoka
watu waje uwanjani, waambie. Waambie watu waje uwanjani.
Mashabiki wa soka Tanzania, twende uwanjani Jumapili tukaishangilia Simba Sports Club dhidi ya RS Berkane kwa sababu ndio wawakilishi pekee wa kimataifa hapa nchini kwa wakati huu. Na tukiachana hivyo na Ahmed Ali, tunaendelea na taarifa kuhusiana na hiyo timu ya soka ya Simba. Kwa sasa hivi tuende tukaiangazie makala ambayo imeandaliwa na mwenzetu Hassan Mvula. Hii ni makala kuhusiana na mafanikio ya klabu ya soka ya Simba, ikiwa ndio timu pekee ya Tanzania iliyowahi kufika katika fainali ya michuano mikubwa barani Afrika, nalo ni kombe la CAF mwaka 1993.
Hii ilikuwa Novemba mwaka 1993 walipocheza dhidi ya Stella Abidjan Ivory Coast. Mechi ya kwanza ikakosa mshindi kule Abidjan.
Baada ya kutoka suluhu, yani Novemba 26, katikati ya matarajio ya wengi kwamba Simba watatwaa ubingwa huo, timu hiyo ikaangukia pua kwa kipigo cha mabao 2-0. Hata hivyo, hii imebaki kuwa rekodi ya juu kabisa miongoni mwa timu za Tanzania, maana hakuna yoyote aliyewahi kufika hatua hiyo. Kama ilivyo kwa maisha ya binadamu, timu za soka nazo hupitia vipindi tofauti vya mafanikio ya kupanda na kushuka. Simba imepitia nyakati hizo. Hii ndiyo timu ya kwanza kuchukua ubingwa wa michuano maarufu ya Kombe la Kagame mwaka 1974, ambalo awali liliitwa Klabu Bingwa ya Afrika Mashariki na Kati. Kufikia sasa Simba imebeba ubingwa wa mashindano hayo mara nyingi zaidi kuliko timu nyingine zote za CECAFA, ikiwa ni mara 6 zaidi. Mwaka 1974 timu hii ikaweka rekodi nyingine kubwa pale tu ilipofika nusu fainali ya Klabu Bingwa Afrika na iliondoshwa katika hatua hiyo na Ghazl El Mahalla almaarufu kama Mehara El Kubra katika mikwaju ya penalti baada ya kila timu kushinda bao 1-0 nyumbani. Hii nayo ni rekodi ambayo haijafikiwa na timu nyingine yoyote ya Tanzania. Katika kipindi cha miaka ya 80, timu hii haikuwa na lolote la kujivunia katika soka la kimataifa, japokuwa hapa nyumbani ilitamba japo kwa kiasi, na hali hiyo ilichangiwa na migogoro ya kiuongozi ndani ya klabu hiyo. Nguvu ya timu hii ikaibuka tena mwanzoni mwa miaka ya 90 na walianza na ubingwa wa CECAFA walipotwaa kombe mbele ya mabingwa wa Uganda Sports Club Villa Majogoo wa Kampala. Mara hii waliokuwa wakiongozwa na wachezaji mahiri akiwemo marehemu Majid Musisi, Sam Simbwa, Paul Wasule na Kabugo Sam. Wakati huu Simba walikuwa wakinolewa na kocha aliyekuwa pia mchezaji Hassan Hafif chini ya Abdallah King Kibadeni Mputa, ambao walikuwa na kikosi imara kabisa kwa mashindano hayo. Miongoni mwao ni Zamoyoni Mogera, Malota Soma, Jamhuri Kihwelo, golkipa mahiri kabisa Idi Pazi, ambaye hapa anazungumzia kiu yao ya kurejesha heshima ya timu hiyo.
Miaka 20 karibu kombe lile lilikuwa limetupotea. Kwa hiyo tuliona kwamba sisi wenyewe kama wachezaji tuliona kwamba hapana, leo tutafia uwanjani hapa, ili kombe lazima libaki.
Kocha wenu mchezaji Hassan Hafifu alikuwa na utamaduni ule, anatoka akiingia tu kwamba ndipo Simba wanaanza kupata mafanikio. Kama walikuwa hawajafunga goli anafunga, ama walikuwa labda wamefungwa anasawazisha.
Afif alikuja akiwa anatokea nchini Qatar alikokuwa anacheza soka la kulipwa, na alikuwa bado ana uwezo, isipokuwa tu alikuwa na mwili wake ulikuwa mnene, lakini alikuwa anaweza. Kwa hiyo Afif alichokuwa anasema kwamba mimi nitakuwa naingia kila kipindi cha pili dakika za mwishoni, kwa uzoefu wangu nadhani nitaisaidia timu kupata ushindi. Na kweli ilikuwa timu yetu tunapoanza safu ya mbele alikuwa anaanza Zamoyoni Mogela na Ayubu Mzee, Bakari Idi na Isa Kiange na Itutukili. Kipindi cha pili kweli Afifu anaingia, na akiingia kweli lazima bao, asipofunga yeye basi alikuwa anasababisha Zamoyoni Mogela, ndiye alimchezesha Mogela sana mashindano yale, mpaka Mogela alikuwa mfungaji bora.
Huyu ni Idi Shaabani Pazi, alikuwa akijulikana kwa jina maarufu kama Fadha, jina lililomfanya atambulike ndani na nje ya mipaka ya taifa hili. Bila shaka ana kumbukumbu ya kutosha, na pengine anakumbuka namna alivyokuwa anataabika kuokoa mashuti makali yaliyokuwa yakisukumwa langoni na washambuliaji mahiri wa enzi hizo. Kuanzia msimu 2018-2019, Simba imeibua upya mafanikio na kufikia hatua ya kucheza robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na kwa misimu miwili mfululizo Simba inashiriki hatua ya makundi Ya michuano inayoandaliwa na shirikisho la kabumbu barani Afrika CAF. Hii ndiyo Simba Sports Club ya Tanzania almaarufu Wekundu wa Msimbazi.
Vinara wa NBC Premier League klabu ya soka Yanga kesho majira ya saa 1 jioni watacheza mechi ya hisani dhidi ya timu ya taifa ya Somalia katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, huku asilimia 40 ya mapato ya mchezo huo yakichangia taasisi Ali Kimara inayojihusisha na magonjwa adimu. Ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli anaeleza maandalizi ya mchezo huo.
Maandalizi ya mchezo wetu dhidi ya Somalia yako vizuri, wachezaji wako vizuri kambini, na kulingana na umuhimu na ukubwa wa mchezo wenyewe, mwalimu amesema kwamba atakwenda na kikosi kizima cha wachezaji wote ambao wako fit kwa ajili ya mchezo, ikiwa ni sehemu pia ya maandalizi yetu sisi kuelekea kwenye mchezo wa tarehe 19 wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara. Kwa upande wa uwanja, ndugu zetu wa Azam Football Club na wao wamekwisha tuhakikishia kwamba kila kitu kinakwenda vizuri. N-card kwa upande wa viingilio, na wao na namna ya kuzipata kadi wamesema itakuwa wanarahisisha jambo kuanzia kesho saa 4 asubuhi. Kwa hiyo kila kitu kwa upande wa maandalizi kinakwenda vizuri, na sisi kama watendaji pamoja na mambo mengine tutakuwa na zoezi letu pia la usajili wa wanachama pale nje ya uwanja wa Azam Complex Chamazi. Kwa hiyo pia watu wa Mbande, maeneo ya kule Mbagala, Kilwa na sehemu zingine ambao watapenda kujumuika nasi wanaweza wakapata pia nafasi ya kujiandikisha pale pale kupitia viongozi wa matawi ambao watakuwepo pale. Kwa hiyo kwa ujumla wake sisi tuko tayari kwa ajili ya mchezo huo, mchezo maalum, mchezo wa hisani, mchezo ambao unafanywa mara nyingi huwa unafanywa na klabu kubwa na kwa matukio makubwa kama haya.
Mbali na asilimia 40 ya mapato ya mechi hiyo ya Yanga na timu ya taifa ya Somalia, kampuni ya GSM pia itachangia taasisi Al Kimara shilingi za Kitanzania milioni 10. Hayo yameelezwa na mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM Mhandisi Hersi Ali Saidi.
Kampuni ya GSM Foundation kwa kushirikiana na klabu ya Young Africans, lakini pia kushirikiana na Ali Kimara Rare Disease Foundation, tuliona tusiishie tu kumtembelea Ali na kumuunga mkono na kumpelekea mchezaji wake mpendwa Fiston Kalala Mayele. Tulikwenda mbali zaidi na kuamua kuandaa mchezo utakaokuwa una maudhui ya kwanza ku raise funds kwa ajili ya kusupport foundation hiyo, lakini la pili kutengeneza awareness au uelewa wa maradhi haya kwa ajili ya community yetu. Hivyo basi mchezo huu umeandaliwa siku ya tarehe 12 mwezi Machi 2022.
Katika ligi kuu ya NBC kesho, uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, wenyeji Mbeya City watakabiliana na Kagera Sugar. Makocha na wachezaji wa timu zote mbili hizo wamezungumzia maandalizi kuelekea katika mchezo huo.
Inaendelea vizuri na kiujumla kwamba timu tumeandaa vizuri kama benchi la ufundi na wachezaji wetu wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho, na hatuna majeruhi katika timu yetu. Kwa maana hiyo tunasubiri siku ya kesho kwa ajili ya kuweza kucheza mchezo wetu vizuri na tumalize vizuri. Tumetengeneza vizuri wachezaji wetu, majengo ya kisaikolojia kuhakikisha kwamba kesho wanafanya vizuri kwa ajili ya kusonga mbele, lakini vile vile tumefanya mazoezi kuhakikisha kwamba pale ambapo tunafanya makosa turekebishe makosa ili asiweze kutokea tena makosa kama tuliofanya katika mechi zilizopita.
Maandalizi yameshakamilika kuelekea mchezo wetu wa kesho dhidi ya Kagera. Tunajua mchezo utakuwa ni mgumu, utakuwa ni ushindani kwa sababu Kagera ni timu kubwa, ni imesajili vizuri na wachezaji wazuri. Umeona, kwa hiyo tunajua ni mchezo ambao utakuwa na ushindani wa hali ya juu kwa sababu kila timu inahitaji matokeo ya pointi 3, lakini sisi tuko imara. Tunachohitaji sisi katika mchezo wa kesho ni kuweza kupambana kuweza kupata matokeo.
Changamoto iliyopo kweli, tunajua ligi yetu ni ndefu kidogo, afu ni ligi ambayo ni tafu. Kwa changamoto za injuries hapa na pale, niseme tu kwa taarifa ya kapteni wetu Eric Aruzi Mopa, ana muda mrefu mechi kama takriban 4-5 haja train, maana alikuwa na injury kidogo muda mrefu ambao sasa hivi kwa taarifa ya daktari tumemwacha, lakini yuko na recover, anaendelea vizuri. Chazilwende naye alipata kidogo damage mechi yetu ya mwisho ya Namungo, lakini naye anaendelea vizuri, na maana kwenye hii gap ambayo itatokea mpaka anakuja kurudi kwenye ligi hatua ya mzunguko mwingine, ina maana atakuwa vizuri. Yote kwa yote niseme tu Kagera Sugar tuna squad kubwa ambayo sisi tu ni muhimili wa vijana, kwa maana kuamini hata katika vijana kikosi cha timu B. Kwa hiyo yote kwa yote tunamwamini yoyote anapopata damage juu tunatoa huku chini tunaleta juu, tayari kwa ajili ya kutetea nembo ya Kagera Sugar.
Wachezaji wote waipo vizuri. Ndio wachungulia waipo vizuri, Wao wote walikuja na timu, wote waipo vizuri, na mwalimu wetu nataka kumwambia kesho sisi tunaenda kupambana, tutapambana.
Timu ya Biashara United Mara imesema inapambana kuhakikisha inajitoa katika hatari ya kushuka daraja katika mchezo wao dhidi ya Tanzania Prisons, ukipewa nguvu zaidi kuhakikisha wanapata alama tatu. Kocha mkuu wa timu hiyo Vivier Bahati amesema licha ya kuwa na wachezaji majeruhi, lakini ana imani kikosi chake ni kipana na kila mchezaji yupo tayari kuipambania timu hiyo.
Japokuwa tuko kwenye alama sio nzuri, ila tunahitaji kuona kwamba mechi za kufuata tunazitayarishaje. Tuna mechi ya nyumbani, tuna kwenye kalenda tuna mechi mbili, kuna moja inaanza karibu tarehe 15 ya Tanzania Prison. Tunajua kama ni mchezo mgumu, ni timu yenye tunajua kisi inavyocheza na wenyewe hali yao sio nzuri, tunajua kama watakuja kupambana kwa hali yote. Sasa ni jukumu letu sisi kuhakikisha tunapata alama tatu. Tuko nyumbani kweli, tunataka tuandae timu kwenye uwezo wote, tuone tunafanya nini. Ila cha muhimu tunahitaji ni alama tatu za mechi ya Prison. Ila tunaelewa kama mchezo usikuwa mgumu. Kuhusu wachezaji, kwa kweli kuna idadi ya wagonjwa, tulipata safari ilikuwa ndefu. Kuna bahati mbaya kuna wagonjwa, kuna Chombo ni mgonjwa, kuna Collins mgonjwa, kuna Ziga mgonjwa. Ila tuna imani kwamba wanaweza wakarudi mapema, ila tunasubiri ripoti ya daktari. Ila mimi nasema kwamba wakiwa wako vizuri sawa, tutawapokea. Wakiwa wako vizuri tutatumia wengine. Wachezaji ni wengi kwenye timu, kila mtu anaweza.
Kikubwa tungeomba tu mashabiki wawe na imani na sisi na waweze kujitokeza kwa wingi, waje kutusupport sisi kama wachezaji kuelekea mchezo huu. Kwanza tunajua tuna deni kubwa kwa Wanamara kuhakikisha tunapata matokeo ya pointi 3 ili tuweze kukaa katika nafasi nzuri. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejipanga kuhakikisha mchezo huu tuweze kupata pointi 3.
Tunaomba kuwajuza mashabiki, wapenzi, wadau na wanamara wote kwa ujumla ya kuwa mchezo wetu dhidi ya Prison ambao utachezwa tarehe 15 basi utafanyikia jijini Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba ambao unakidhi sifa zote za kuchezea michezo ya ligi kuu mpaka pale ambapo uwanja wa Kirumba utakapokuwa umemalizika, basi tunaamini michezo yetu itarudi nyumbani, maana lengo la timu yetu ni kuwafaidisha pia wakazi wa mkoa wa Mara.
Kikosi cha Walima Zabibu wa Dodoma Jiji FC wamefanya mazoezi ya mwisho katika uwanja wa Jamhuri kabla ya kuvana na Mbeya Kwanza kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC utakaopigwa Jumapili. Mwenzetu George Mbara amehudhuria mazoezi hayo.
Matajiri wa Dodoma, Dodoma Jiji wakiendelea kujifua hapa katika uwanja wao wa nyumbani wa Jamhuri mara baada ya kuwa nje ya uwanja huu kwa michezo miwili sasa wakirejea dhidi ya Mbeya Kwanza. Msemaji wa timu hii Moses Mpunga anasema mchezo huu utatumika kurejesha imani ya mashabiki dhidi ya timu yao wakiwa na uhakika wa kuibuka na pointi tatu muhimu.
Mchezo wa Jumapili utakuwa ni mchezo mzuri na Mbeya Kwanza wajiandae kwa sababu ndio rasmi sasa tumeanza ligi. Tuna michezo 10 na kadhaa inakuja. Target yetu ni ile ile, tumalize ligi tukiwa kwenye nafasi 4 za juu, ili tuweze kwenda kuwakilisha nchi kimataifa msimu ujao hapo baadaye.
Afisa habari huyu anawataka mashabiki ambao tayari walikuwa wameshaanza kukata tamaa dhidi ya timu yao kwanza kujitokeza uwanjani, akiwaahidi makali ya Dodoma Jiji yamerejea mahala pake.
Mimi niwahakikishie waje kwa wingi, yapo magoli zaidi ya mawili kwenye mchezo huo kutokana na aina ya mpira ambao tunacheza. Kwa hiyo waje kwa wingi, tumeamka, kile kipindi kigumu, kipindi cha mapito kimekwisha pita, tunaamini tumerejea kwenye momentum yetu na kila kitu kiko sawa, tunakwenda kushinda na michezo mingine inayo.
Mazoezi haya yamehudhuriwa na mashabiki wachache wa Dodoma Jiji ambao wanasema wana imani sasa na timu yao mara baada ya kuiona ikicheza michezo miwili chini ya kocha Masudi Juma Irambona.
Kocha huyu ni mzuri tokea alivyokuwa Simba mpaka sasa hivi kocha ni mzuri, kwa hiyo tuwe na imani naye, tumpe support kocha. Masudi Irambona ni kocha mzuri sana. Wampe vitu vigezo vyake wanavyotaka, wamwachie timu. Lakini kocha ni mzuri sana.
Na imani sana maana mimi ni mhudhuriaji mkubwa na kwenye mazoezi wanaofanya mazoezi wanaonekana kwamba timu inakuja vizuri huko mbeleni.
Dodoma Jiji wakikamata nafasi ya 11 na alama zao 18 kibindoni, na huu utakuwa ni mchezo wa 18 kushuka dimbani. George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Ndivyo ambavyo tunaitamatisha Mshike Mshike Viwanjani Ijumaa ya leo. Nilikuwa na wachambuzi wangu Rashid Khamisi pamoja naye Salama Ngale. Mmekasirika?
Tukutane kesho Chamazi inshallah.
Mmekasirika?
Bana, kesho tuna mechi yetu jue Chamazi, Tunapiga na timu ya mchongo ya EFM.
asubuhi na EFM.
Kuhakikishia EFM tunawahakikishia kitu pekee ambacho tutawafanya kesho Chamazi
Ni kuwafunga, hamna kingine.
Hapana. Tutaelekeza hata namna ya kucheza singeli ambao wao wanajitamba kwa wanajua kucheza singeli. Mjiangalie sana EFM kesho.
Salama na wewe?
Inshallah nitakuwa.
Chamazi manake katika hisani.
Gas kama nipo.
Alafu baada ya hapo Jumapili kwa Mkapa. Ndivyo ambavyo tunaitamatisha mshike mshike viwanjani hii leo, lakini pia mshike mshike ya wiki nzima inaishia leo. Tukutane tena Jumatatu panapo majaliwa.